Hi guys, I hope mmeshinda poa, mimi niko salama. Kwa episode ya kesho tutapata Mark amerudi kutoka kule kwa offices za kuapply visa, kuangalia nani, kuangalia anaitwaje? Kuangalia Joseph Amani. Sasa Neema anamuuliza, "Aha, umeenda kumeendaje?" Mark anamwambia, "Wa, nimeenda lakini nimepata already alikuwa ashatoka hoteli kuelekea airport. I've even gone ahead kwenda kumfuata airport, but I was unlucky kwa sababu flight yake ilikuwa ya nini, ilikuwa ya some minutes before I arrived." Wa Neema akamwambia, "It's okay, but I still think I have an idea." Mark anamuuliza, "Aha, which one?" Mi nafikiria you can still go umtafute huko kwenye ameenda. Mark anamwambia, "Wow, that's such a great idea. I think that's what I'm going to do. Yeah, you'll apply visa na nini, everything will pull through." Neema anamwambia, "Usijali, I just want you to relax, everything will be well." Wanatoka hapo wanaenda kuconsole mama ya kuconsole Jayden juu ya kulose mathake. So Neema hawakuwa wameonana pia na Kate na Tom, so si ndio maana walikuwa wanaenda bado. Neema akaanza kuongelesha Jayden akimwambia, "Jayden, I'm really sorry for what happened to you. I can assure you we are together in this. And not only that, usijali. In case of anything, I'll always be here as your mother. Mi ni mamako wa pili, so usijali. In case you need someone to talk to, I'll always be here. Feel encouraged each and every day." Jayden anamwambia, "Thank you so so much." And then Kate anaanza kusema, "Wacha niende nikawashughulikie chai." Jayden anamwambia, "Hapana Kate, usijisumbue, acha mimi na Jojo tuende tukasort." Na wanatoka. Kate anabaki hapo akidakua na Neema akimwambia, "Wow, nilikuwa nimekumiss aki Neema. Nilikuwa nauliza time itafika lini aki utoke jela." Neema naye anamwambia, "Usijali Kate, hata mimi nimefurahia sana. I can only imagine that phrase yenye inasemanga when the time is right." Yani when the time ilifika, ilijileta tu automatically, customer akapatikana na Mark akaweza kuuza hiyo nyumba. Tunapata Tom ana question Mark kumuuliza Mark, wakati hii nyumba ilibreakiwa in, kuna anything iliibiwa? Mark anamwambia fine, wow, anamwambia well, hakuna, but kitu yenye iko missing at the moment ni ile bracelet Solomon alikuwa ameni gift. Ai, so sasa it has made this incident to become more fishy. Then tunatoka hapo tunaona Jayden na Jojo wako nje. Of course nikaa washamaliza kupika chai wakasavia watu, so wao wanarudi nje. So ni kuongea wanaongea. Jayden anauliza Jojo, "Hujanipigia leo, is everything okay? I mean, unanitafutanga, unanielezea how your day was been and all that, lakini leo hujakuwa, what's the problem? Talk to me." So Jojo akamwelezea story ya vile mamake na babake ni kama hawatawahi get back together until babake alipe hiyo debt, of which it's almost impossible. Jayden naye anaanza kumwambia asijali, when kila kitu itajileta tu ijiunfold yenyewe. Tunapata Jayden of course wanaongea na Jojo kuhusu stori za kwenda abroad, eti imebakisha 2 weeks peke yake, they should make arrangements and all that. Jojo anamwambia, kuna vile anapinga pinga, ni kama hatujajuana vizuri and all that. Jayden anamwambia Jojo, "Unadai ama udai? Kama udai ni sawa, mi nitaelewa." Jojo anamwambia, "Hapana, ni sawa, tutaenda." Jojo ni kaa kuna vile ana nini tu, anajibu, anaambia Jayden all this for the sake. Tunapata wameshamaliza kuongea vile hadi wanaongelelea story ya kwenda majuu and all that na nini nini nini. Wakiwa tu hapo, Mark na Neema wanatokelezea. Neema anaambia Jojo waende home. Na yeye Jayden anaambia Jojo, anaambia Neema ati please, kuna kitu tulikuwa tuna discuss na Jojo na ni important. Mamake anamwambia, "Okay, ni sawa basi, utaambia Jayden akudrop." Sawa. Tunatoka hapo tunaona Jojo sasa washaanza kuongelea stori za engagement. Jojo kuna vile hajafurahia, but all in all ni afanye, inabidi tu akubali. Amani ashafika kwa mamake.
Sasa ni kuongea wanaongea, anaulizwa na mamake flight ilikuwaje and all that. Anamwambia ilikuwa sawa. Anarudi anaulizwa ni nini iliendelea between wewe na babako. Anaambiwa na mamake, unajua vile alinipigia simu kama amekasirika, kwa nini ulifanya hivyo Joseph? Amani anamwambia mimi sikuwa na ubaya yoyote, yeye alikuwa anakaa tu huko na huyo pregnant wife wake, hata hanionyeshi care and all that. Rachel anamuuliza kwani ulikuwa umemwambia kila kitu? Anasema hapana, mimi sikuwa nimemwambia anything. Basi ulitaka ajue aje aki? Tunatoka, unajua vile hii story inampatia stress, hebu jua vile utafanya. Tunapata Neema ni kuongea wanaongea na Jojo. Jojo at first anamuuliza ati ako wapi Mark. Anaambiwa Mark alienda kushughulikia stori za visa. Anamwambia wow, okay. So anaenda anamweleza hizo stori zote za kuolewa and all that. Hey, Neema anamuuliza, ha? Kuolewa aje? Utaanzaje Jojo? You're still young, nini nini nini. Are you sure hii decision unamake utakuja kuregret baadaye? Jojo anamwambia hapana ma'am, mimi mwenyewe ndio najitakia hivi. So Neema anamwambia ni sawa, if wewe mwenyewe ni wewe umejitakia hivi, who am I kupinga? Umeambia babako hii story? Jojo anaulizwa hivyo anasema well, kuna vile sijui nitafanya nini, sijui kama atakubali, I just don't know. Anaanza kuulizwa kuambia mamake, na by the way tunakuwa engaged very soon. He, Neema anashtuka anasema what? Engagement aje? Jojo, don't you see nyinyi wote mna rush vitu? Jojo, mbona inakaa ni kama wewe mwenyewe we ni una seek sympathy. I mean, unafanya Jayden hizi vitu zote kuseek sympathy. 'Cause sikuelewi kabisa. Na yeye nini, na yeye mama Jojo anaambia mamake hapana, she's doing all this from the heart. Unapata Rachel ni the next day wana have breakfast na Amani. So ni kuongea wanaongea hapo. Alafu anaanza kuulizwa na by the way, uliniambia ile story tutaongelelea leo. Nini ili happen? Can you imagine babako alikuwa ametoka hadi kwa hotel hadi airport? Haki hivyo ni vibaya vile ulimfanyia. Amani anaanza kusema acha nikwambie, ni tu sahi anajifanya caring. Si ati anakuanga caring. Ai, caring, caring for who? Uongo. He, tunapata Eddie yeye ako nini? Washapatana na Jojo. Jojo si of course anataka kumweleza hiyo story ya kuolewa na nini. Tunaona msi hapa na tuvidole ni kuangalia anaangalia picha ya Amani akizoom. Hey guys, huyu naye akuangi nini, akuangi jokes yani. We, unajua nani ni Val. Val hu crush ya Amani. So this time Sharon na yeye ni kama ako nyuma yake. After ameonaona hiyo picha, hiyo yenye ya after amepip kwa simu ya Val, akaona ni hiyo picha ya Amani. He, alianza tu kusema hey, hey, okay, okay. He, inaonekana hata sijui niseme nini mimi. Nimeshindwa tu la kusema. Val, unajiekelea huu mzigo, utaweza? Val anaanza kumwangalia angalia vibaya. And then tunaona nani Sharon akisema ati inaonekana unataka kunifanya mimi Mark unataka kunifanya mimi na Mark shemeji. Val anamuuliza kwa nini? Mimi wakati tulikuwa wadogo, kama sio huyo Rachel, mimi ndio ningeolewa na Mark. So sionangi ikiwa kitu kubwa. Tunatoka hapo tunaona Val akishtuka, then tuna nini? Tunaona Sharon akimwambia ati anyway, kila mtu aweze kuchunga vitu zake. Na Sharon anaenda anaenda kwenda kwa room, alafu anaona Val ameshika hiyo simu tena, anaangalia ile picha bado akizoom. Sharon anaanza kurecall akijiambia kimoyomoyo ati wa Mungu nakuomba, hii yote isikuwe ni nini, Mungu tu nakuomba ati hii yote Isikuwe ni fate, kwa sababu inasemekana mtoto msichana kuna vile wanakuanga na fate zinafanana na mamake. Aki huyu isikuwe ni hivi, namuombea maisha mazuri. Tunapata Eddie na Jojo ni kuongea wanaongea. Juu Jojo alisema yeye hataki maneno mingi, she's going straight to the point. So anaongelesha nani? So sisi anaongelesha babake akimwambia vile anadai kwenda, ati sijui hata ati sijui already asha make your decision. Na babake anaanza kumuuliza, yani unanyamaza unaamua tu hivi ndivyo utafanya. Anyway, sawa. Then Jojo anamshow eti hata wanakuwa engaged. Babake anashtuka sasa zaidi kabisa. Engaged for what? How? Anaelezewa kila kitu alafu anaanza kusema ati really that must be sad. Juu aliambiwa nani alikufa, aliambiwa nani? Baba Jayden, si baba Jayden, mama Jayden, na yeye baba Jayden ni kaa amechizi. So Jojo anaelewa na kila kitu na inasemekana eti party itaendwa kwa Eddie. So Jojo anaenda, siku hizi hataki maneno mingi na babake. Babake ana nini? Anapigia Naomi simu eti aongeleshe Jojo afanye nini, a change her mind about kuolewa na Jayden na story ya kwenda majuu. And then tunasikia Eddie akimuuliza, na hii vacation yako kwani ishangi, unakuja lini? Lakini hiyo time hakujibu, anakata simu. Tunapata Neema na Mark. Mark already asharudi kutoka huko place ya visa. Anauliza kulikuwaje, akasema huku kuko sawa kabisa and all that. Na yeye Neema anamwambia usijali, everything will fall into place. Na wewe mwenyewe utaenda na uonane na wao. Na sasa mimi hata niko na stress, niko na bombshell mbili Jojo amenirushia, hata nashindwa ni nianze wapi. Jojo ati anataka kukuwa engaged. Not only that, Jojo hadi anataka kwenda majuu akiwa na Jayden kusoma. Mark anaanza kusema ati wow, hata ni vizuri tukuwe tunapata time yetu. Nani huyo nani? Neema anaona ni kama anaongea vibaya, anamwambia hapana, si ati nilikuwa nasema na ubaya. Mark hivyo ndivyo alimwambia. Tunapata Jayden asharudi, then ashamwambia, anza kuuliza Jojo, niambie ni nini kimeendelea. Jojo anamwelezea everything that vile babake alisema ati watahave nini, watahave hizo vitu zote wanadai only on one condition, if babake ataweza kuhost, atapewa ruhusa host hii bash. Jayden wanaingia, wanapatana na Kate na Tom, wanauliza wow, mmefurahia nini hivi vyote? So of course wanaambiwa na wao pia wanafurahia, yani they are celebrating their own also. Wana nini wakisema keep winning, eh? Wana nini, wananyamaza tu hapo, wanaambiwa ni sawa, acha tupangane tujue vile tutafanya juu ya kuendea rings. Jojo anamuuliza kuendea rings leo? Mapema ndio best. Jayden sasa tunapata Neema bado ni kuongea, anaongea na Mark wakisema zile hizo stori za Jojo. Sasa Neema ako worried kwa sababu hajui kama Jojo is doing this out of love ama out of nini ama out of whatever inaitwa huruma, pity, kwa sababu maybe anaona ati ata heartbreak Jayden juu ya kusema yeye sio wake and all that, especially time ya mazishi nini nini nini. Na hivyo ndivyo episode ilishatuamia guys. Tuna nini kesho guys? Unaitini, nawapenda sana.